Katika video hii tunakwenda kuangalia namna ya kuapply material katika objects zetu. Ukishatengeneza object yako ni lazima au muhimu sana uipe muonekano pia, kwa maana ionekane ina material ya aina gani, ni chuma au ni plastiki au ni mbao, vitu kama hivyo. So ndio tunakwenda kuangalia katika video hii namna ya kuapply hayo material katika hiyo object yako. Hapa hivi mbele ninao hawa Susan Monkey watatu, ambapo wa kwanza huku ndio tunakwenda kuanza kumtumia katika mfano. By the way, ili uweze kuapply material, kwanza kabisa ni muhimu au ni lazima uwe umeichagua hiyo object yako ambayo unakwenda kuipa material. So hapa hivi tayari nimeshachagua huyu Susan Monkey wa kwanza, huyu hapa. Nikija hapa hivi kuna kaka cycle hapa katika properties. Nikika click unaweza kuona unafunguka huu uwanja, na hapa tayari na jina la huyo Susan Monkey ambaye tayari nimeshamchagua. Hapa hivi kuna kauwanja fulani, hapa kuna plus, kuna minus, kuna kama vile mshale unaelekea chini, ukiclick kuna mambo yake ndani yake. Lakini hapa kuna new. Nitakapo click new, manake nina add new material, manake material mapya yanakwenda kuongezeka ndani ya Blender. Sasa tunazo namna mbili za ku add material. Nikiclick hapa new material yatakuja. Lakini pia ukija hapa hivi katika workspace hii hapa ya shading, ukiclick unaweza ukaona kwamba Blender wamekuandalia hizi hapa workspace, hii hapa workspace kwa ajili ya kufanya material. Na moja kwa moja ipo kabisa kabisa katika hii hapa material preview. Na hapa hivi unaweza kuona kuna new. Hii new ni sawasawa kabisa na hii hapa tuliyoiona hapa katika button ya material upande huu hapa. Na hii slot nitakapo iclick unaweza kuona inafunguka, inafanana kabisa na hii huku nyingine hivyo hivyo. So maana yake ni nini? Maana yake unaweza ukafanya kazi kwa kutumia hapa au ukafanya kazi kwa kutumia hapa. Utofauti wake ni nini? Utofauti ni kwamba katika utendaji kazi ndani hakuna utofauti, ila utofauti upo katika visual, yani kwa maana ya muonekano. Hapa hivi utakuwa unaziona nodes zako ambazo unaziconnect kutengeneza hayo material. Sasa na hizo nodes ni nini? Nodes zichukulie kama vile ni kiwanda ambacho ndio kinatengeneza hayo material. Kiwanda huwa kina input, kina process and then kina output. Kwa maana kinaingiza, alafu kinachakata, alafu kinatoa products ambayo tayari zimekwisha kamilika. Ndio hapa hivi ambapo kwangu mimi nitakuencourage zaidi tu uwe unatumia nodes, kwa sababu nodes ndio rahisi na zina creative freedom kubwa kuliko huku. Yes, huku pia unaweza ukatumia kama nodes vile vile, lakini kwangu mimi nimeona kama vile ni ngumu na watu wengi wanapenda kutumia notes by the way, so na kuencourage na wewe, ingawa wewe sio kila mtu, so it's up to you. Yeah. Nitakapokuja hapa alafu nika click new hapo hivi, hapa hivi linakuja jina, yani kwamba material.001, material ya kwanza ambayo tayari ndio haya hapa yametengenezwa. Na hizo nodes nilizokuambia ni hizi hapa. Hii node inaitwa Principled BSDF. Nikiichagua na ku click, yani kwa kushikilia kasa yangu, unaweza kuona kwamba naweza nikaibeba nikaipeleka popote pale inapopataka, juu, chini, kushoto, kulia, namna hiyo. Lakini pia ipo connected kunako kakamba ambapo kame connect na hii hapa material output. Hii material output kazi yake ni kuchukua information zote zilizochakatwa hapa na kuzitoa nje kwa ajili ya wewe kuweza kuziona. Ukiklik haka kakamba hapo hapa mwishoni alafu ukakavuta, manake unaweza ukadisconnect ukakaachanisha. So nikiachanisha namna hiyo, unaweza kuona kwamba Susan Monkey amekuwa mweusi kwa sababu chochote kilichochakatwa hapa hakijapelekwa kwenye output, yani kwamba kiwanda kimetengeneza bidhaa zake lakini hakijazipeleka katika matumizi kwa watu ili waweze kuzitumia. Ndio sawa sana hapa. So hii hapa, hii kamba hii hapa inaitwa nudo kama sikosei. Ukiiweka hapa, maana yake inasafirisha kile ambacho umekichakata hapa kukiweka katika node hii hapa na kiweze kuonekana namna hiyo. Huku pembeni pia kuna hizi sockets hizi, na hata hapa unaweza ukaziona. Katika kila node huwa kuna input na output, au input peke yake bila output, au output peke yake bila input, inategemea. Nitakaposema shift na A kwa maana ya ku add menu, ile add menu tulionayo huku hivi katika 3D viewport ni tofauti na hii huku tulionayo huku. Hii huku inaweza ikaongeza nodes yoyote ambayo unaiita ndani ya Blender. Na vile vile unaweza ukasema shift A alafu ukaanza ku type, yani node yoyote itakuja unayohitaji. Ukisema enter, maana yake hiyo node itakuja. Sasa hapa hivi nataka nikuonyeshe. Kwa mfano ukisema shift A alafu nikasema hapa kwenye input, kuna nodes zote ambazo zinaweza zika input, yani zikaleta material katika kiwanda.
ambacho labda ni hiyo principled BSDF. Labda kwa mfano hapa niseme kwamba input labda attribute hapa. Nikisema hivyo maana inakuja node ambayo haina input yenyewe huku, ila yenyewe ndio ina input, inapeleka katika node ya kuchakata kama hivyo namna hiyo. Unaweza ukaona nimeconnect hapo. Sasa hii nilikuwa nakuonyeshia mfano. Na katika kila node unaweza kuona kuna hivi viseko hivi vya kuconnect hizo nodes, hizo vinakuwa vina rangi. Kwa mfano hapa kuna rangi ya njano. Rangi ya njano manake ni image. Kuna hii hapa gray. Gray manake ni inaingiza data, yani namba. Kwa mfano labda ni 0.00 ngapi, vitu kama hivyo yani. Floats, kuna float na kuna integer, vitu kama hivyo. Lakini kuna hii hapa kuna rangi pia hii hapa ya purple ambapo ni tofauti. Hii hapa ni normal ambapo inashughulika na vectors. Kwa hiyo kwa mfano hii hapa ni vector, unaweza ukaiconnect hapa hivi na ikaleta information za hizo normal. So yeah, usizingatie sana haya ninayokuambia, probably inaweza kukuchanganya katika hizi hatua za mwanzo. Na hiyo node niliyokuwa nimeiongeza hapo haina chochote ilichokuwa inakifanya hapo, zaidi tu nilikuwa na kuonyesha namna hizo unaweza ukazi connect katika nyakati zinazokuja. So nirudi katika hii hapa Principled BSDF. Hii ni node ambayo inatumika sana ndani ya Blender. Yaani ni node ambayo imetengenezwa, ndani yake ni kama vile kuna nodes nyingi sana wamezicombine kwa ajili ya kutoa hii moja, kwa ajili ya kuleta maisha, kufanya maisha ya artist yawe rahisi zaidi. Katika video hii tutakwenda kuiangalia nafikiri hii hapa peke yake na inputs zake hapo baadaye, and then yeah, tutaishia hapo kwa sababu hatuhitaji kuchanganyikiwa. Uwanja wa nodes wengi sana huwa wanapokuwa wakifika hapa ni kama vile wanaanza, mwalimu mbona yani sielewi chochote. Hapana, yani ni very simple, just take your time, hakikisha kwamba unaenda taratibu. Anza kwanza huku juu, huku tutazidi kuja kuangalia huko mbeleni. Na katika video hii hatutaangalia chochote kile kuanzia hapa kwenye subsurface kuja huku chini, hatutakiangalia, tutaishia hapa kwenye normal. So yeah, katika base color hapa ambapo kuna alama ya njano hapa hivi kuna hii hapa rangi nyeupe. Nitakapo click inaniruhusu mimi kumpa huyo Susan Monkey rangi yoyote ambayo ninaifikiria. So inaweza ikawa ni njano, blue na kadhalika. So let's say kwamba nampa njano fulani ya design hiyo. Na hapa hivi katika hii hapa wheel ya rangi huku chini unaweza kuona kuna R, HSV, kuna hex. Hizi hapa ni code za rangi. Kama unataka ushare rangi na artist yoyote ambayo ni exactly kabisa ile ile unayoitaka, manake unaweza ukashare hii hapa code. Kwa mfano ukitaka upate rangi ya njano ambayo mimi nimeiweka hapa ni E78900, ndio itakuwa ni njano exactly sawa sawa na ya kwangu. Au ukimpa artist yoyote ambaye anatumia software duniani nafikiri, ukimpa hiyo code akiweka kwenye software atapata rangi kama hii ambayo mimi nimeiweka hapa. Na haka kakalamu hapa kana kuruhusu wewe kuchagua rangi, yani kupick rangi sehemu yoyote ile ambayo unaifikiria. Unaweza ukaona nikiklik hapa, maana Susan Monkey moja kwa moja atakuwa ana rangi hiyo. Nikiklik hapa atakuwa na rangi sawa sawa na hii hapo gray. So mfano hapo hivi nimeclick. So popote pale ndani ya Blender, au unaweza ukawa una image alafu ukaenda kuclick katika image ili upate kile ambacho rangi ambayo unaikusudia. So hapo hivi nime undo. Okay. Hapa chini kuna hii inaitwa metallic. Huyu Susan Monkey naweza nikamfanya awe anaonekana muonekano fulani wa chuma au akawa tu ni muonekano ambao sio wa chuma. Kama ni chuma chuma, ana asili ya chuma chuma, maana yake nitasafiri kuelekea moja, nikifika moja kabisa atakuwa ni chuma kabisa. Yaani atakuwa na muonekano fulani kama chuma kabisa. Hapa katikati kote ni artistic freedom, yani ni wewe mwenyewe sasa matokeo ambayo unayatafuta. So for now let's see, ngoja niache moja hapo afu nikuonyeshe hii hapa roughness pia namna ambavyo inafanya kazi. Hii roughness yenyewe inafanya kitu king'ae au kising'ae. Kinaweza kikang'aa kama kioo na vile vile kising'ae kabisa, kikawa hakipiki au hakina reflection kabisa. Nikija moja manake haking'ai kabisa. Unaweza kuona kwamba Susan Monkey yani ana rangi fulani vya njano peke yake. Lakini nikija sifuri unaweza kuona kwamba ni kama vile ni kwa kuwa ni chuma, ni kama vile ni chuma fulani ambacho kinang'aa kabisa, au kama anakuwa ana reflect kama kioo namna hiyo. Hapa katikati ni wewe mwenyewe artistic freedom. So unaweza ukaendaenda labda tuseme kwamba unaitafuta gold, ukaenda labda jiwe la gold ukalipata somewhere hapo. Index of reflection hii hapa unaweza nikachukulia mfano unapokuwa na glasi ya maji uliyoiwekea maji afu imejaa, alafu ukachukua kalamu and then ukaidumbukiza, kipande ambacho kinachungulia nje ya glass na kile kilicho ndani ya glass huwa vinakuwa kama vile vina utofauti fulani hivi. Ile inayoingia ndani ya glass kunakuwa kuna refraction fulani hivi imetokea ambapo inaonekana ile kalamu kama vile imepinda namna hiyo. So ile pale ndio index of reflection, yani ni mfano wa index of reflection, na zinatofautiana katika kila material. Hata ukiingia Google kwa mfano ukiuliza labda index of reflection of water, watakwambia index of reflection ya water ni 1.333 3, na unaweza uka search labda ya maziwa na kadhalika huko. Haya yote namna hiyo, kadiri muda unavyozidi kwenda utayazoea, na sio mara zote kiukweli artist waga tunaendaga Google kwa ajili ya kusearch hiyo index of refraction. Zaidi tu unaweza ukaangalia by visual kwamba kitu ninachokitafuta ndicho hichi, so nina define mimi vile ninavyotaka. Hii alpha inaonyesha sehemu ambayo ipo wazi, kwa maana ni transparent, yani kwamba inaonyesha mpaka nyuma, see through, vitu kama hivyo. So yeah, hiyo ndio principled BSDF. Haya mengine yote ya chini huku kwa sasa hivi tuyaache kwanza. Katika mfano wa mwisho nitakuonyesha hiyo emission inavyofanya kazi tu peke yake, lakini vingine vyote tunaweza tukaviacha. So yeah, baada ya kuchakatwa, maana yake hapa hivi ndio hichi tunachokiona. Kama nilivyokuambia mwanzoni, ukiondoa maana yake Susan Monkey anakuwa mweusi. Nikiconnect hapa kwenye surface anakuwa ana ile rangi. Ukikosea ukaconnect hapa kwenye volume, huwezi ukapata matokeo unayoyataka. Unaweza ukaona sasa hivi kama vile haonekani kwa sababu inajaribu kuchakata information za volume na zote hazipo sahihi, so ni kama vile haipati majibu, na wala huwezi ukaplug hapa kwenye displacement kwa sababu hata rangi pia zimetofautiana, na unaweza kuona kwamba imekuchorea alama nyekundu kwa kukuonyesha kwamba kuna kitu hakipo sawa, kwa hiyo rekebisha. So hakikisha umeplug hapa katika surface. Kama vile ambavyo nimekwambia kwamba node yako hii hapa pia ina input, kwa maana hiyo unaweza ukapokea information kutoka kwenye nodes nyingine huku hivi. Nikimchagua huyu Susan Monkey mwingine hapa, alafu nikasema labda new material hapa yakatokea, na unaweza ukahapa majina material yako, labda monkey, ukaandika jina lolote, labda niseme man 1, mon 1 namna hiyo, labda huyu hapa ni mon peke yake, mon labda 0, mon 0 namna hiyo. Nimemchagua huyu Susan Monkey afu nime add new material, imetokea principled BSDF hapo. So hapa hivi ninaweza nika plug texture yoyote kwa maana ya image, badala ya kuwa na rangi tu solid, kwa mfano nyekundu sijui nini nini huku. Mfano kumbuka namna tulivyofanya UV. Tulifanya UV kwa lengo la kucopy ile image ionekane katika surface ya object yetu. So ili iweze kuonekana basi lazima uilete kupitia node hii hapa, kupitia input hii hapa. Maanake nikija Shift A inaweza nikaja hapa katika textures, kuna nodes nyingi sana za texture tofauti tofauti hapa, lakini tunayoitaka sisi ni hapa image texture. Nikiclick inatokea hii hapa image texture, na naweza nikaivuta nikaiweka hapa, alafu nikachukua hapa color nikaiplug hapa. Maanake hii rangi, color ni rangi, kwa hiyo rangi iende kuwa inaenda kuiplug hapo, na unaweza kuona kwamba tayari amekuwa mweusi, na ile rangi iliyokuwa hapa ambayo tulikuwa tunaweza kuibadilisha imeondoka, kwa sababu hatuwezi tena kufanyia hapa, bali inasubiri huyu Susan Monkey aonekane kulingana na image ambayo tunatarajia kuiweka. So ukiklik hapo open, unaweza ukaenda mpaka textures zako zilipo, ama la ukienda Google unaweza ukaenda kwenye ule mtandao wa polyheaven.com/textures. Ukija hapa hivi unaweza ukachagua texture yoyote huku, alafu uka download and then ukaja kui apply huku hivi. So hapa hivi mimi nipo kwenye folder langu la textures, labda nitafute concrete, labda concrete hapa floor na double click, inaonekana namna hiyo. Huyo Susan Monkey nataka nimpe material ya concrete, mgumu huyo. Hizi ni images nyingi sana, lakini zote zinakuwa zina lengo moja kwa ajili ya kutengeneza image moja au surface moja ambayo ina material ambayo ni realistic. Material ya color ni material ambayo yanaitwa diffuse au base color. Kwa mfano hapa ni haya hapa, ambapo hapa unaona concrete floor underscore 01 underscore diffuse, wameandika kwa kifupi, yani DIFF 2K ndio size yake. So baada ya kuiclick hii hapa nikasema hapa open image, unaweza ukaona kwamba Susan Monkey sasa hivi anaonekana kama jiwe fulani namna hiyo, yani ni concrete fulani namna hiyo, amebadilika. Hawi defined tena na rangi, anakuwa defined na hiyo text ambayo tumeingiza. Lakini amepick hiyo kwa sababu tulimfanyia au alifanyiwa UV ndani ya Blender tayari. Huyu Susan Monkey alikuja akiwa amefanyiwa UV. So nikiclick tab kwenda katika edit mode, alafu hapa hivi nikabadilisha hii ikaenda katika UV editor, unaweza ukaona kwamba image ile pale inaonekana hapa hivi, na labda ni maximize, niki hold control na space bar, kasa yangu ikiwa hapa naweza nika maximize au kaona kwa uzuri. Unaweza kuona kwamba kile kitu nilichokufundisha katika UV, huyu Susan Monkey yupo hapa na ile image ndio hii hapo, na ana copy hiyo image kwa ajili ya kuleta hayo matokeo huku hivi. So naweza nikatoka kwenye edit mode namna hiyo. Lakini sio tu base color ndio unaweza ukaidefine kwa kutumia hiyo image texture. Nikifungua hiyo folder specific la hizi texture zangu, nifungue folder hapa. Hili ndilo folder la hizo texture ambazo ndio ninaziingiza kule hivi. Ukiangalia texture tuliyoingiza ni hii hapa, inaitwa concrete floor, ni diffuse nimekwambia. Lakini tuna hizi images tofauti tofauti hapa. Kuna hii hapa Imeandikwa, lakini mwisho wa siku ina AO hapa hivi ambapo ni ambient occlusion. Lakini hapa kuna bump, kuna hii hapa ina diffuse ndio tumeangalia, kuna displacement, kuna normal, kuna roughness, kuna specular. Zote hizi hapa unaweza ukaziweka ndani ya Blender badala ya kuslide kuotea, labda kusema kwamba jiwe linatakiwa ling'ae namna hii kwa kuslide hizi hapa, unaweza ukaweka information ya image yako na ikaleta matokeo ambayo ni mazuri zaidi. Ukiangalia image kama hii hapa ambayo ni ya specular, ambayo inakwenda kudefine mng'ao, sehemu zinazong'aa na sehemu ambazo hazing'ai, unaweza kuona kwamba ni black and white. Sehemu za white kutakuwa kuna specular kubwa na sehemu za black kutakuwa kuna specular ndogo. Kwa kukuelewesha zaidi hapa, imagine kwamba hii image imeundwa na 0 na 1 kwa maana ya color information zake. So upande wa 0 ndio huo wenye black na upande wa 1 ndio huo wenye white. Upande hizi rangi zote zilizopo hapa kwa maana ya gray, sijui gray inazidi kupanda na nini, ndio zipo hapa katikati. So zitakuwa defined kulingana na values zake. Na unapoangalia hii slider, kwa mfano slider ya roughness hapa, unaweza kuona kwamba unaweza ukawa una 0 ambayo ni sawasawa na black na vile vile ukawa una 1 ambayo ni sawasawa na white. Katikati hapa ndio zile gray na nini, yani ile inavyozidi kupanda hivi ndio hapa katikati. So badala ya kudefine hapa unaweza ukadefine kwa kutumia texture. So nikichukua hii hapa node afu nikasema shift D, niweze nikaiduplicate namna hiyo, afu nika click hapa hivi nikafungua image nyingine ambayo inahusiana na roughness, ambapo image ya roughness hii hapa imeandikwa rough hapa hivi. So nime click and then nasema open image, na chukua hii color na connect hapa kwenye roughness namna hiyo. Unaweza ukaona kwamba tayari image yako inakuwa defined, yani mng'ao wake unakuwa defined na texture na sio slider. Na hii ndiyo njia sahihi zaidi ya kuweka mng'ao katika image yako. Cha zaidi na cha muhimu, kwa kuwa hii hapo ni black and white image, ukija hapa kwenye color space, badilisha kutoka kwenye sRGB, njoo hapa katika non color, kusema kwamba hiyo image haina color ili iwe sahihi zaidi. Na hivyo hivyo unaweza ukafanya hivyo katika IOR, ukatumia image texture katika kudefine hiyo IOR au katika kudefine hiyo metallic na kadhalika na kadhalika, na vitu vyote ambavyo vipo huku chini. So tutakwenda kuangalia kadiri muda unavyozidi kwenda. Cha mwisho ambacho nataka nikuonyeshe katika video hii kabla sijaifunga ni kwamba unao uwezo wa kufanya mesh yako iemit light kama vile ambavyo tumeangalia, tunaweza tukawa tuna spotlight au tuna point light, kuna sunlight, na vile vile mesh inaweza ikatumika kama vile light. Nitakapo add new material, labda nikasema EM kwa maana emitter. Nikija huku chini unaweza kuona kwamba kuna emission. Nikiclick hii emission kuna rangi afu kuna vile vile kuna strength. So hii strength nikiibadilisha nikasema labda strength ya 100, unaweza kuona Susan Monkey sasa hivi ni kama vile haonekani. Ni kwa sababu sasa hivi amebadilika, amekuwa kama vile bulb, yani kama vile ana emit mwanga. Na unaweza usielewe ukaona tu kwamba amekuwa ni mweupe sana, lakini nikija hapa hivi katika viewport shading hapa, alafu labda nika add na flow hapo, shift A nika add plane. Yep. And then nikaja hapa katika render settings nikasema ambient turn on, na hii hapa bloom turn on namna hiyo, labda na screen space reflections nika turn on. Unaweza kuona tayari huyu Susan Monkey ana emit light, yani kwamba anang'aa kabisa yani. Nikimsogeza huyu huku unaweza ukaona kwa uzuri zaidi, na unaweza ukabadilisha rangi yoyote ya hii emission unayotaka wewe. So Susan Monkey amegeuka, amekuwa ni kama vile balbu fulani hivi. So hapa hivi unaweza labda usitumie Susan Monkey ukatumia pa UV sphere namna hiyo, ikawa ndogo namna hiyo, ikawa ina emit light namna hiyo. So yeah. Na kuachia hapa ili uweze kufanya mazoezi. Add Susan Monkey, jaribu kuweka material tofauti tofauti. Jaribu kuingia Google kusearch hizo textures and then jaribu kuziplug katika Susan Monkeys wako au katika objects ulizozitengeneza kuona utapata nini. Usiogope, ukiharibu anza upya, ukisahau soma tena au uliza swali. So tukutane katika video inayokuja.